Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Unasikia gavana Natembeya security yake ilitolewa jana magizgiz. Sasa ana security walitoa jana usiku. Mimi naomba ni bulanda.
Wetangula and Mudavadi, you are now dealing with the Natembeya. That one will not change the mind of people of Western. And we have decided hatutaki ujinga, hatutaki upumbavu wa Kenya Kwanza, na nyinyi ni rejected. You are rejected Luhya leaders. Mtuambie hizo siku zenye umekuwa kwa serikali umefanya nini? If you cannot explain yourself, bro, forget about Luhya, no, being Luhya leaders. We know our leader is George Natembeya, na tukifikiria Sifuna na wengineo, but tunajua for now ni George Natembeya.
This is Samson Cherargei. Anasema ati finya kufinya, ati huyo Natembeya anajiona kama nani? Si ni Mkenya? Ni Mkenya bwana Cherargei, tunakuambia. You go ahead, unasema eti hiyo kiti ya Malava mtachukua na nguvu hata kama mtashindwa. My friend, stop beating or trumpeting drums of war. Kwa sababu usifikirie wewe ndio ndume tu bana. Utagongwa na wasee. Nini? Utagongwa.
This is how you know that Natembeya's influence in the Western region is being felt. Ile tawe movement yake ni kama kuna wanaume inakosesha usingizi. Walidhani wata replace Mount Kenya na Western region, lakini kinawaramba.
Vijana nani?
Vijana yanatembea komando. Na tumekuja leo tukiwa na machungu sana.
Ndao sisi. Ukiona tumeingia asubuhi na hasira imepanda,
Kuna kitu. Aya, wewe urudisheni baba yetu security.
wanataka kuua George Natembeya.
How can you withdraw the security of the governor without even any notice?
Nataka mtuambie Natembeya amefanya nini yenye mnanyang'anya, mna withdraw security?
Alafu utasikia hey, ye mna withdraw. Si wewe Kasongo.
Nataka mtuambie ni nini yenye Natembeya amefanya yenye mnaweza withdraw security yake.
Murkomen.
Murkomen, nataka murudishe security ya Natembeya haraka.
IG Kanja. Ama tumewape tu hivi.
Yes, tuwape 1 hour.
Ama Kitale town haitakalika nyinyi.
1 hour. Nyinyi
Nyinyi msidhani ati sisi tunakaanga hivi hivi.
msidhani ati Natembeya na watu
Sasa tuko Kitale town tumengoja tu kama arudishwi saa hii.
kwa sababu Natembeya mmesikia anaenda kuchunga kura ya Panyako Malava.
Hey. Sasa mnataka mumutole. Yes, tunajua yeye ni komando, hataogopa hata haki. Watu wetu kwanza wenyewe sisi anachungwa na Mungu na wananchi.
Wacha niwaambie, Natembeya anachungwa na Mungu na anachungwa na wananchi ya kukuungwa na
Na ako na haki ya kuchungwa na polisi na security na GSU ako na huyo ni baba bwana.
ye ni governor,
Yeye ni governor wa Trans Nzoia.
na hata si governor tu, ni baba wa taifa la Kenya.
Ni kingpin.
Jamaa anafaa chungwa, hata inafaa polisi waongezewe, si ati apunguze anyang'anywe.
Sasa mali imefika.
Mahali imefika, tumeona hii serikali inataka kuua George Natembeya, mnataka kuua yeye.
Hey. Hey. Mnataka kumaliza babetu. Mnataka kumaliza hii.
Alafu wamesema kwamba ati wanaenda ati IEBC inaenda kudeploy ati wenye hawana uniform.
Polisi wenye hawana uniform. Mnataka mfanye hao polisi ati ndio wajifanye ati polisi ni magoons. Wako wanataka kuleta wa Uganda.
Sasa mtajua aje goon na mtajua aje polisi?
Waje polisi. Wanataka kuleta polisi wa Uganda.
Yeah. Sasa mtu akikuja apate mama ako kwa laini wa muintimidate,
Sio atajua aje ni nani ni nani.
atajua aje kama ni polisi ama ni goon?
Ama ni raia.
Sasa we IEBC pia nyinyi IEBC
Wewe IEBC mkuwe makini, tutaki hao security, tutapiga hao watu haki. Walai.
tukipata mtu yeyote
Mwenye ya raia wewe.
raia,
Na msikubali wewe watu eti mara msikubali raia kushike, pigeni yeye.
hata koti iliamua wakati ya maandamano ya Gen Z ikasema polisi yoyote afai kuvaa nini.
Ya Gen Z hakuna raia,
Sasa tunasema mtu ambaye atakuja na raia na tutachapa yeye.
tutachapa yeye. Tutachapa. Na hiyo tumeambia wananchi wetu. Wananchi wote ya Malava, mkipata mtu ambaye ati ni polisi na amevaa nguo ya raia, watu shikeni yeye, pigeni yeye, tujue kama yeye ni polisi ama yeye ni mwizi.
Ndio. Na ana intimidate watu. Yes. Ama ni mwizi.
Lakini hao ni wezi, hawatakuwa polisi.
Wame deploy goons in form of police.
Form of polisi. Piga yeye.
Piga yeye.
Kumbafu nyinyi.
Kumbavu nyinyi.
Trans Nzoia Governor George Natembeya has confirmed that all security officers assigned to him have been withdrawn in what he described as unconstitutional act and a direct threat to his life. He was speaking to the nation this morning, where he said the decision came without explanation and called it a well-calculated move of intimidation by the government. The governor warned that the withdrawal jeopardizes his personal safety and political independence. We see this kind of games all the time. And I think sometimes when the security agencies ought to take control of a story, they should have come out to say, we're actually withdrawing the security of this person for A, B, C, D reason.
Maybe they'll come later and give us an excuse. Oh, you know, we actually did withdraw, like what had happened earlier to another senior government officer. It was just a redeployment. These officers were being transferred, the new ones were coming. So these ones left before the new ones arrived. It was not a withdrawal.
Timing issue.
It was a timing issue.
Yeah.
It was a slight timing issue.
Allegedly.
It is political bad manners in this country, and we have got to get to an end to that kind of bad manners. It's a rule of law, it's governance, it's the way things are done. Do things the right way.
Breaking news, askari wa George Natembeya wamechukuliwa. Wamechukuliwa kwa sababu kuna by election pale Malava. Hii ni kufuatia wakati alisema leo hata lala, hawezi lala, ataenda kukesha huko mpaka kura ziishe, wahesabu akiwa tu hapo. So amesema askari wake wamechukuliwa na hajajua mbona wamechukuliwa. Sisi hatutaki askari hata ukuwe na Natembeya, tunataka kuwe na private bodyguards. Sahii Gachagua ako na security ingine smart sana. Security ingine mzuri sana, wako trained Israel. George Natembeya pia security yake tunataka ikuwe tu ni wale private wake. Si ati kila saa anahangaishwa anahangaishwa. Na wenye wamechukua askari wa George Natembeya, mjue tu wananchi ndio askari wanatembea, au ndio wanatembeanga na yeye. Jina yake anaitwa Natembeya, anatembea na wananchi. Kwa hivyo hata mkichukua askari, tutalinda George Natembeya kila mahali, tutahakikisha ako safe mpaka Seth Panyako atangazwe kama mshindi. Hakuna kutishwa. Kama ni vitisho ati mtu askari, hatutishiki. Opposition hatutishiki hata kidogo, tuko sawa sana.
I am aware that not just Natembeya, but I'm aware that a number of VIPs on both sides of the political divide, their security have been withdrawn by the National Police Service because the National Police Service have a report that their officers or the officers attached to them are involved in criminal activities. Some who may be seen to be leaning to one side of political divide have chosen to keep quiet and not to share publicly what the police have done. And I've seen some have decided to go public. It is not only one person whose security has been withdrawn. It is a number of people, and in both political sides, because we want to make sure that nobody is shot by a police officer in the name of he was protecting these goons or was protecting his boss. In any case, there is no boss tomorrow in Kasipul. The people are the bosses, and they are going to elect their boss. So everybody who is here, who was campaigning for a party or whatever, now your job is done. If you are an election observer, you have a right to become election observer. If you have an agent, a registered agent, you do your work as an agent. Everybody else who is around loitering and trying to interfere with the elections will be treated as a suspect, like all other suspects.
Security of Boni Khalwale and John Natembeya has been withdrawn by Murkomen. Murkomen is saying that those security officers, they have colluded with goons na wakafanya terrorism. You can just imagine who lawyer ati anamesema security details, bodyguards ya hawa si asi wamefanya terrorism. Murkomen, tunakwambia sometime huu unajiibisha, huu unajiibisha. Which kind of terrorism? Unajua ni nini inaitwa terrorism? No wonder you are the only person who is scaring the investors to come in Kenya. Everywhere you are trying to label Kenyans as terrorists. Hata huna aibu. Hata huna aibu msee. You need to man. Wycliffe Musalia Mudavadi, aka Ghost Worker. Moses Masika Wetangula, aka Papa Rome.
You are now rejected leaders of Western region. People, they no longer trust you. They are now trusting George Natembeya. Despite even advising the Githinji to withdraw the security of John Natembeya, remember that power is transient. And also remember that you have been in power in one way or the other, either in opposition or in the government. Mumefanyia nini watu wa Western? That is the question that you should ask. Even some of us who are not born since the time that you entered into politics. But there is no tangible development that you can show that you have done to people of Western region. Kila siku ni kutumia watu ama watu wa Western kama uteo yako ya kwenda kuomba. Tunawaambia your time is up. We need new leaders in western part of Kenya who can liberate the Western bloc or the Western region. And since you have failed, prepare to go home. By the way, hii kiti ya Malava hiyo inaenda na Seth Panyako, na hapo ndo mtajua mtapelekwa nyumbani. Hiyo tu, hiyo inawapeleka nyumbani. Tom and Jerry, prepare to go home.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila